Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Machi 16. Somo lisemalo huzunika ukiwa na tumaini. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa siku nyingine. Tunapoenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 13. Kwa wale wanaoteseka ningesema, iweni na tumaini njema katika tumaini la asubuhi ya ufufuo. Maji ambayo mmekuwa mkiyanywa ni machungu katika maonjo yenu, kama yalivyokuwa maji ya Mara kwa wana wa Israeli jangwani. Lakini Yesu anaweza kuyafanya kuwa matamu mno kwa upendo wake. Mungu ametoa zeri katika kila jeraha. Kuna zeri katika Gileadi. Kuna tabibu huko. Je, hatujajifunza maandiko sasa kuliko ambavyo umewahi kujifunza hapo kabla? Mtafute Bwana kwa ajili ya hekima katika kila dharura. Katika kila jaribu na matatizo mwombe Yesu akuonyeshe njia ya kutokea. Kisha macho yako yatafunguliwa ili kuona tiba na kutumia katika haja yako ahadi za uponyaji ambazo zinanakiliwa katika neno lake. Kwa njia hii, adui hatapata nafasi ya kukuongoza katika majonzi na kutoamini. Lakini badala yake utakuwa na imani na tumaini na ujasiri katika Bwana. Roho Mtakatifu atakupatia utambuzi dhahiri ili uweze kuona na kupokea kila baraka ambayo itatenda kama tiba kwa huzuni. Kama tawi la uponyaji katika kila funda la uchungu lililowekwa mdomoni mwako. Kila funda la uchungu litachanganyika na upendo wa Yesu, na mahali pa kulalamikia machungu utatambua kwamba upendo na neema ya Yesu vimechangamana na huzuni kiasi kwamba imegeuzwa kuwa furaha itulizayo, takatifu na iliyotakaswa. Wakati Henry White, kijana wetu mkubwa, alipokuwa anakufa, alisema, kitanda cha maumivu ni mahali pazuri mno kunapokuwa na uwepo wa Yesu. Pale tunapolazimika kunywa maji machungu, geuka mbali na machungu hata kuyafikia hali ya thamani na ya kupendeza. Katika majaribu, neema inaweza kuipatia nafsi ya mwanadamu uhakika, na tunaposimama katika kitanda cha akaribiaye kufa na kuona jinsi Mkristo anavyoweza kuvumilia mateso na kupita katika bonde la uvuli wa mauti, tunakusanya nguvu na hatushindwi wala hatukati tamaa katika kuziongoa roho kwa Yesu. Na huu Ndiyo mwisho wa somo lisemalo huzunika ukiwa na tumaini. Hebu na tuombe. Asante Mungu kwa somo zuri ulilotupatia siku ya leo. Asante kwa kutupa tumaini katika kifo, kuwa kuna tumaini kwa wale waliolala kutegemea jina lako. Tunaomba yote kwa jina mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
Vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako.
Nisikie maneno, huachwi